Pengine umewatazama watoto asubuhi ya Krismasi wakifungua zawadi zao za Krismasi, wanararua karatasi katika msisimko wao, na si muda mrefu kabla ya sakafu kufunikwa na karatasi ya kukunja na masanduku tupu, na mahali fulani katika fujo hizo zote, una baadhi ya watoto wanaofurahia zawadi zao mpya. Vema, labda umeona kama nilivyoona, baadaye kidogo watoto wale wale wanaweza kuwa wanacheza na masanduku badala ya zawadi, hasa yale masanduku makubwa wanayoweza kutambaa ndani yake. Inakufanya ujiulize kama ungepaswa tu kuwanunulia masanduku matupu kwa ajili ya Krismasi. Lakini kwa njia moja au nyingine hatuachi kabisa tabia hiyo. Mara nyingi tunapuuza zawadi ambazo Mungu ametupa na tunalenga kwenye mambo yasiyo na umuhimu mkubwa maishani. Basi baadhi ya wasomaji wa karne ya kwanza wa kitabu cha Waebrania walikuwa wanaanza kuwa kama hivyo. Waumini hawa Wayahudi walikuwa wamekuja kwa imani katika Kristo, walikuwa wameonja furaha ya wokovu kamili ndani yake, lakini sasa mateso yalipokuwa yakiongezeka, walikuwa wakijaribiwa kusahau ule msisimko wa awali juu ya kile ambacho Kristo alikuwa amewapa. Walikuwa wakijaribiwa kujiondoa kutoka kwenye zile zawadi za thamani za neema kupitia Kristo na basi kurudi kwenye mafundisho ya sheria katika Uyahudi. Sasa makuhani wa Agano la Kale, lile hekalu la kidunia kule Yerusalemu, Agano la Kale, kwa namna fulani vilikuwa kama vile masanduku ya katoni na vilianza kuwavutia baadhi ya wasomaji hawa Wayahudi katika kipindi hiki cha maisha yao. Sasa suluhisho sio tu kuwakemea, bali ni kuwakumbusha kuhusu zawadi walizopewa kupitia Kristo. Sasa hadi sasa katika safari yetu ya hekima, mwandishi wa Waebrania amekuwa akizungumza kuhusu jinsi Yesu alivyo kuhani mkuu mkuu kuliko Haruni. Yesu hakuwa na mipaka ya udhaifu wa dhambi, huduma yake haikuwa ya muda mfupi. Yesu ni kuhani mkuu wa milele anayesimama kati yetu na Mungu. Sasa hapa katika sura ya 8 mwandishi anaendelea kupanua mada hii. Anaandika hapa katika mstari wa kwanza, sasa hoja ya yale tunayosema ni hii: tunaye kuhani mkuu kama huyo aliyeketi. Angalia hilo, ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Ameweka kiti chake kwenye kiti cha enzi cha Mungu mbinguni. Je, umewahi kufikiria kwamba makuhani wa Agano la Kale hawakuwahi kuketi walipokuwa wakihudumu? Kwa kweli hakukuwa na viti ndani ya hekalu. Na hiyo ni kwa sababu kazi yao haikuwahi kukamilika. Walifanya kila kitu wakiwa wamesimama. Lakini Yesu ameketi, na hilo linaonyesha kwamba kazi yake ya sadaka imekamilika. Na kwa njia hajaketi tu, unajua, mahali popote. Ameketi mkono wa kuume wa Baba. Mkono wa kuume unaashiria mahali pa mamlaka na nguvu za kimungu. Sasa mstari wa pili unaongeza tofauti nyingine. Yesu, kuhani wetu mkuu, ni mhudumu katika mahali patakatifu, katika hema la kweli ambalo Bwana aliliweka, si mwanadamu. Unaweza kukumbuka kwamba Yesu hakuwahi kufanya huduma ya kikuhani katika hekalu la Yerusalemu. Huduma yake iko katika hekalu la mbinguni. Hakuna mwanadamu aliyeshiriki katika kujenga hema hilo. Lilitengenezwa na Mungu mwenyewe. Sasa tofauti inafanywa kuwa wazi zaidi wakati mwandishi anaongeza hapa katika mstari wa 5 kwamba hekalu la duniani na vipengele vyake ni nakala na kivuli cha mambo ya mbinguni. Mstari huu unaendelea kutuambia kwamba Musa aliagizwa na Mungu akisema, hakikisha unatengeneza kila kitu kulingana na mfano ulioonyeshwa mlimani. Hili ni wazo la kuvutia kwangu. Ufunuo saa 21 na madakika 22 unatueleza kwamba katika uumbaji mpya wa mwisho wa mbingu na dunia hakutakuwa na hekalu, kwa sababu Yohana anaandika hekalu lake ni Bwana Mungu. Hata hivyo, katika historia ya mwanadamu duniani kuna mfano wa hekalu mbinguni. Katika ziara yake mbinguni, Mtume Yohana aliona madhabahu, Ufunuo 6, aliona madhabahu ya uvumba, Ufunuo 8, na mengine zaidi.
Hivyo hema la Musa na baadaye hekalu huko Yerusalemu vilikuwa vinafuata mfano wa patakatifu pa mbinguni. Sasa hoja ambayo mwandishi wa Waebrania anasisitiza ni hii: kwa nini mtu yeyote atake kung'ang'ania mfano wa kidunia ambao utachakaa, utashika kutu na kwa kweli miaka michache baadaye baada ya haya kuandikwa, utaharibiwa na jeshi la Warumi? Kwa nini ushikilie hicho wakati hekalu la mbinguni litaendelea kuwepo katika historia yote ya mwanadamu? Kwa maneno mengine, kwa nini utake boksi la katoni wakati kuna zawadi yenye thamani na umuhimu mkubwa zaidi iliyobaki? Sasa hili linampeleka mwandishi kwenye hoja yake ya pili. Sio tu kwamba Yesu Kristo ni kuhani mkuu aliye bora zaidi anayewakilisha hekalu lililo bora, bali pia agano analotoa Yesu Kristo ni agano lililo bora zaidi. Sasa anaandika hapa katika mstari wa 6. Kristo amepata huduma iliyo bora zaidi kuliko ile ya zamani, kama vile agano analolishughulikia ni bora zaidi kwa sababu limewekwa juu ya ahadi bora. Sasa hili agano la zamani ndilo Mungu alilofanya na Israeli pale mlima Sinai, agano la sheria. Lakini sasa Kristo ndiye mpatanishi kati yetu na Mungu, ambaye ametuletea agano jipya na bora zaidi. Mwandishi anaeleza hapa katika mstari wa 7, kama lile agano la kwanza lingekuwa halina dosari, kusingekuwa na haja ya kutafuta la pili. Sasa kauli hiyo inakufanya ujiulize ni nini hasa kilikuwa na dosari katika agano la zamani. Nilidhani lilikuwa zuri tu. Sasa kwanza kabisa, tatizo halikuwa upande wa Mungu. Lilikuwa upande wa mwanadamu. Lilikuwa agano la masharti lililokuwa linategemea utiifu wa taifa la Israeli. Na kama umesoma Agano la Kale, mpendwa, ni wazi kwamba watu wa Israeli walikuwa waasi mara kwa mara. Lakini Mungu hajakata tamaa juu yao. Kwa kweli hapa kwenye mistari 8 ondoa 12 unanukuu kutoka kwa Yeremia 31 ambapo Mungu anaahidi kwa uwazi agano jipya linalokuja. Mstari wa 8 unanukuu Yeremia 31:31. Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Kwa njia hii ni njia nyingine ya kuwakumbusha hawa waumini Wayahudi kwamba agano jipya halikuwa jambo ambalo mitume walibuni wenyewe. Hili halikuwa kitu walichokiumba wao. Agano hili jipya lilikuwa limetabiriwa zamani na nabii Yeremia mamia ya miaka kabla Yesu hajaja duniani kulitimiza. Hili halikuwa jambo la kushangaza. Israeli walishindwa kutimiza masharti ya agano la kale. Mungu anasema katika mstari wa 9, hawakuendelea katika agano langu. Kweli ni kwamba hawakuweza kulitimiza kikamilifu kwa sababu hakuna mwanadamu isipokuwa Kristo anayeweza kutimiza amri zote za Mungu. Miongoni mwa mambo mengine, agano hili la kale lilidhihirisha dhambi zao. Liliweka wazi kushindwa kwa sheria, taratibu na mapokeo kuweza kumwokoa mtu yeyote. Kulikuwa na haja ya kitu kipya, na hicho kingekuwa dhabihu ya mwisho kwa ajili ya dhambi kupitia kifo cha Yesu. Sasa akiendelea kunukuu Yeremia, mwandishi anaeleza suluhisho la Mungu hapa katika mstari wa 10, kwa maana hili ndilo agano nitakalofanya na nyumba ya Israeli. Nitaweka sheria yangu katika nia zao na kuiandika mioyoni mwao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa maneno mengine, agano hili jipya si orodha ya amri zilizochongwa kwenye mbao za mawe. Agano hili ni neema ya Mungu iliyoandikwa katika akili na mioyo ya watu watakaoliamini neno lake. Tazama, muumini wa Agano la Kale alikuwa anatazamia kutimia kwa agano hili jipya ambalo liliahidiwa tangu zamani, kwa kweli katika Isaya 53. Masihi tunaambiwa angekuwa alitobolewa kwa makosa yetu, akapondwa kwa uovu wetu. Mstari wa 5. Unaona, sisi leo tunatazama nyuma katika utimizo wa agano hili lililokamilishwa na Kristo mwenyewe. Labda unakumbuka jinsi katika chumba cha juu Yesu alichukua kikombe. Waandishi wa Injili wanatuambia, na aliwaambia wanafunzi wake, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Luka saa 22 na madakika 20. Hili ni agano jipya kwa wote wanaoweka imani yao katika damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili ya msamaha wao. Agano hili jipya ni la Wayahudi na wa mataifa sawa. Hadi sasa mwandishi wa Waebrania ametueleza kwamba tunalo hekalu bora zaidi tunapomfuata Kristo. Tunalo agano bora zaidi kwa kujitoa maisha yetu kwa Kristo. Na sasa tunayo suluhisho la kudumu zaidi hapa katika mstari wa 13, na hilo ndilo jambo la tatu. Mwandishi anaandika kwa kusema juu ya agano jipya, anafanya lile la kwanza kuwa la kizamani. Kwa maneno mengine, kwa nini wewe kama msomaji, kwa nini yeyote kati yetu angependa kushikilia agano ambalo sasa limepitwa na wakati? Limetimizwa na sasa tunalo agano jipya la milele lenye thamani kubwa zaidi ndani ya Kristo. Hilo lingekuwa kama kutupa zawadi zako mpya za Krismasi na kuchagua kubaki na zile boksi za zamani za katoni badala yake. Sasa swali kwako leo ni hili. Je, umekubali zawadi hii ya bure ya msamaha kupitia Kristo leo? Je, unashikilia agano lililo bora zaidi kupitia kazi yake ya msalaba ambapo alikufa kwa ajili yako? Naam, ikiwa hujafanya hivyo, unasubiri nini? Mpokee kama Mola na Mwokozi wako leo. Naam, hata wakati ujao wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.